Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Treni siendi.
Treni ya uendi.
Siendi. Ila kama nitaambiwa niende na ndege nitaweza nikaenda, lakini na treni siendi. Kwa sababu na treni itakuwa sijapanda treni hata siku moja, itakuwa usumbufu sana. Kwa nini sina mazoea na treni? Ile swala niongee.
Eh.
Lakini ndege okay, naweza nikaenda. Lakini treni siendi.
Eh.
Siendi mimi.
Tumii treni kabisa.
Wako watu watakwenda, sio mimi. Mimi nasema kazi yangu mimi nishamaliza, haina shida. Na uhakika huo ninao. Siwezi kwenda. Kwanza mimi nikafanya nini? Mpira wenyewe nishaanza kucheza. Kwanza umekuwa na muda mrefu.
Ndio.
Huu mpira niliocheza juzi siku 4 tu. Mpira huu. Wao wameanza muda mrefu, Simba walishajua kama wao mpira utachezwa. Fahamu watu wa Yanga walishakuwa wamebana pini hawachezi. Huu mpira umechezwa kwa ajili ya Mheshimiwa Kikwete, ndugu yangu.
Do.
Amesema yeye pale ndani ya ukumbi cha ng'ombe, jamani vijana, mimi nasema kwa nini Simba tusicheze?
Ndio.
Tucheze, tuangalie. Wao si umetuambia sisi tunakimbia, sasa tuangalie sisi aliokimbia nani mpaka sasa hivi. Wao ndio wamekimbia, kwa sababu umetuambia sisi tumekimbia wakati wao ndio wenyeji wa ile mechi.
Mm.
Ile bidi ya mechi ni wao ndio wenyeji. Sasa kuondoka saa 4 TFF, wakati viongozi wote walikuwa TFF saa 4, meeting ndio washamaliza. Hao marefari, huyu kamisa, kila kitu kimejulikana.
Mm.
Hizi jezi mimi natumia rangi na jezi iko hivi. Sasa kwa nini watupe habari kwenye saa 8 mechi, sisi tutacheza saa 1? Ndio swala linatakiwa.
Lakini mzee Mpili, si jezi tu.
Hizo subiria, subiria.
Kwani jezi zinacheza? Eh.
Uelewe ninavyozungumza.
Eh.
Maana yangu nini? Tulishamaliza. Marching time saa 11.
Mlishamaliza. Ah.
Unanielewa eh? Kwenda kwa jezi kutukikana na waamuzi umekamilika.
Nimekuelewa eh.
Sheria ya michezo lazima siku mnacheza asubuhi mkutano.
Ndio.
Mambo ya pesa, mambo ya tiketi ishajulikana.
Pre-match meeting hiyo.
Wao watuletee habari saa 8. Unatoa habari vipi? Wachezaji wetu tushatengeneza kila kitu, lunch yao wamepata lunch inavyotegemewa ya kucheza, kwa sababu kuna lunch nzito na kuna lunch nyepesi, na asubuhi mazoezi madogo madogo. Sasa wewe unakuja kutuambia sisi tuje kucheza,
Sawa.
unatutoa kwenye mstari wa mchezo, unatutoa kwenye mchezo.
Baba Mzee Mpili, nimekuelewa sana. Kuhakikisha kwamba Mzee Mpili so mtu mwepesi. Ni mtu mzito.
Kwa kweli.
Kwanza ana watu. Mzee Mpili sasa hivi ana meneja. Mzee Mpili ana meneja na anamsimamia. Bwana, mkaribishe meneja wake Mzee Mpili hapa tuje tuzungumze naye.
Asante.
Kwanza bwana, jitambulishe kwa jina. Unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Mohamed Idi Mkilalu, ni mkazi wa Ikwiriri Rufiji, ndio ambaye ni meneja wa mzee Haji Omari Mpili.
Mmefahamiana vipi? Mlikutana vipi mpaka ukawa meneja wake?
Bwana, babu yangu mzee Haji Omari Mpili nilikuwa tunamuona tu barabarani kwa sababu tunakaa kata tofauti, anakaa kata ya Umu, mimi nakaa kata ya Mgumba.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa nikija Ikwiriri stand pale namuona na baiskeli yake ya njano huwa anafoka sana kwa sababu watu wa Simba wakimuongelesha anafoka sana. Kuna baadhi ya watu nilikuwa nauliza, akaniambia yule mzee ni shabiki wa Yanga. Alafu nakumbuka kipindi niko chuo 2017 nilishakuona clip fulani umeiposti Azam Media walienda kumhoji nyumbani kwake.
Mm.
2017 kitu kama hiko. Sasa nikasema kumbe mzee mwenyewe ni huyu, kwa sababu unajua mpaka Ikwiriri kuna watu wengine mpaka bado hawamjui mzee Mpili.
Ndio.
Yaani mzee Mpili Dar es Salaam ni maarufu kuliko Ikwiriri. Yaani akija Dar es Salaam mpaka naona aibu kutembea naye kila sehemu, mzee Mpili, mzee Mpili, nataka picha, nataka picha.
Okay. Watu wanamfahamu eh.
Kweli maneno yake bana, mimi nimekulia huko
Umeona? Lakini nikiondoka naye hapa tukienda Ikwiriri, Ikwiriri wanaona kawaida. Na kuna baadhi ya watu mpaka leo wamfahamu.
Ndio.
Umeona? Sasa baada ya kufuatilia taarifa zake, sasa chanzo kikubwa kilichonifanya mimi niwe karibu na mzee Mpili, nilikuwa nataka kadi ya wanachama.
na Yanga.
Na wewe pia Yanga.
Mimi ni Yanga. Lakini mwanzoni alikuwa hakuniamini kama mimi ni Yanga.
Okay.
Yaani nilikuwa nikimfuata, nikimhoji baadhi ya vitu hataki kunijibu.
Ambia kijana umetumwa eh.
Aamini kama mimi ni Yanga, umeona? Sababu hawezi kumwamini mtu moja kwa moja.
Eh.
Lakini nashukuru baadaye akaja akaniamini kuwa ni Yanga, nikamuelezea akamwambia bwana mimi kuna moja mbili tatu nataka kadi ya wanachama. Akaniambia sawa babu usijali, ngoja nikienda Dar es Salaam nitakuletea fomu. Bahati nzuri alikuja Dar es Salaam akanichukulia fomu, nikampa hela nikajaza. Sasa kipindi nakaribia kumaliza final stage ya kupata kadi, ndo mkutano Mkomani nilianza process kitambo kidogo kusema huwa natoka nje ya Ikwiriri. Sasa nikitoka nje ya Ikwiriri na kwa mambo mengi tena nakuwa sikumbuki hilo swala.
Okay.
Umeona, hapo ndo tulipoanza kuwa karibu na mzee Mpili.
Kwa hiyo ndio ulimshawishi kwamba nataka nikusimamie. Okay.
Nikamwambia babu, mimi nataka nikusimamie kutokana na sasa hivi the way ulivyo, usipokuwa makini utakuwa tu Unajulikana kwamba Mzee Mpili, Mzee Mpili, mwisho wa siku unapokuja baadaye unakuja yule mzee alikuwa maarufu, lakini mwisho wa siku hana kitu chochote.
Na kuna watu wanaweza wakatumia hiyo fursa, yes, matangazo na nini
Umeona? Unaweza kutumia fursa kupitia yeye, lakini yeye akawa faidiki chochote.
chochote. Safi sana.
Kuna mtu mmoja ni mjomba wake anaitwa Omari Chanoga, ndo nilimfuata nikamuelezea, nikamwambia bwana, mimi bwana nimefikiria kuna swala nataka ni manage Mzee Mpili, mimi namuongoza, ila sidhani kama nitafanikiwa, maana Mzee Mpili mwenyewe unamuona. Nikaanza kumshauri kumwambia bwana mzee, mimi nataka nikumanage. Umeona, anaweza sikuelewe.
Yes.
Akaniambia basi sawa, wewe mtafute, tumuite tuongee naye. Nilikaa kwenye process ya kumtafuta sasa kumpata ikawa shida. Yuko Dar es Salaam. Nimekuja kwa ajili ya mechi. Sasa nikapigia simu babu kwa baba, mimi bado sijarudi. Umeona? Lakini Mungu alijalia alirudi, tukaja tukaonana pale kwa mjomba wake Mzee Omar Chanoga, tukakaa chini tukazungumza. Umeona, tukasaini mkataba na vitu kama hivyo. Umeona, baada ya hapo ndio tukakubaliana kwamba mimi nitakuwa na kuongoza. Nikamwambia hata hivyo, kwa sababu hapo alipo sasa hivi anapokea simu nyingi mpaka anachoka. Umeona, unaweza kumpigia simu, kila mtu anahitaji kuongea
Kila mtu anahitaji kumuona.
Nyingi sana, nyingi sana.
naye. Umeona? Sasa ndo nikachukua hiyo fursa nikaambia yule bwana, mimi nikamwacha. Siku ya Jumatano wiki iliyopita ile, akaniambia mimi naenda mjini kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Nikamwambia basi sawa, tungeenda wote, lakini mimi na kazi za ofisi, nikiondoka itakuwa shida. Hivi nimetoroka karibia siku mbili siko kwenye training. Ofisi yangu nahisi itakuwa inafuatia, nitaomba watu wanisamehe kwa hilo.
Na wanakuona sasa hivi.
Kwa sababu ni moja njia ya kutafuta.
Ana kazi ya kiumeneja zaidi.
Kwa sababu ni moja ya kutafuta, umeona. Mimi nikampigia simu mpaka Alhamisi usiku nimelala, nikawa nawaza mechi ya kesho, mechi ya Jumamosi. Kumbuka saa 5 usiku Alhamisi nikampigia simu babu, nilikuwa nyumbani nataka nilale. Nikampigia simu babu, vipi sasa habari za mchana? Nikamuuliza babu, hivi mechi ya kesho inakuwaje? Akaniambia kwangu mechi ya kesho. Mechi ya kesho tunashinda. Simba hawezi kutufunga. Haki ya Mungu, na mtu nilala naye pembeni alinisikia tu nacheka. Akaniambia mechi ya kesho tunashinda.
Mzee Mpili anakuambia?
Mzee Mpili ananiambia.
Fanya mchezo.
Nikaweka loudspeaker yule pembeni, naye mwenzangu alikuwa ni shabiki wa Yanga, aliposikia vile akawa amecheka. Asubuhi nimeenda kwenye training kule na kufanyia training kazini, nikamwambia bwana, mimi nimeshaongea na babu bwana, mechi kaniambia tunashinda, haina taabu, mechi imeshaisha. Wakawa anibishia. Ubora. Jumamosi mechi imepita.
Hawezi kuamini.
Umeona, Jumapili mimi ikabidi nifanye process ya kuja wapi? Dar es Salaam. Kwa sababu Jumapili nahisi mzee bado atatafutwa sana.
Yeah.
Kutokana alisema mechi ya Jumamosi anashinda. Kokote alikuwa ananiambia mimi nakupiga goli moja. Kila anakwenda ananiambia nakupiga goli.
Goli moja.
Mwisho wa siku ikawa kweli, umeona? Na mwenyewe ananiambia ana watu. Mimi mwenyewe kwa wake nitajia ni watu gani? Ananiambia tu babu mimi sijui.
Hata wewe mwenyewe hujui meneja? Ah, meneja eh.
Meneja unakwama.
Wallahi billahi sijui watu gani. Ila ananiambia tu babu mimi na watu.
Asiyemtajia kweli.
Mimi na watu.
Mambo ya confidential hayo.
Lisa yeye ajui.
Mambo ni confidential, siwezi kuniambia. Jana wakati tupo kwenye gari ya Azam tunatoka pale, tunatoka wametoa pale TFF tunakuja Azam. Huyo mtu wake mmoja alimpigia simu. Akaongea naye akamwambia bwana mechi babu si tushamaliza hivi hapa tupo tunahangaika tuna mechi ya nani?
Kigoma.
Mechi ya Ngao ya Hisani. Lakini mechi ya Kigoma tumeshamaliza. Lakini sikumjua ni nani.
Ya Kigoma tayari imeisha.
Mechi ya Kigoma imeshaisha. Na ndio maana ukuta anajiamini anakuambia kwamba mechi ya Kigoma anaje? Anashinda kwa sababu anadai ana watu.
Hawezi kugeuza hiyo.
Kwani hao watu, maana kuna mdau huko ameuliza,
Umeona?
Tamani kuwajua.
amesema muulize Mzee Mpili, hao watu wake wanatumikaga mechi dhidi ya Simba tu? Kwa nini mechi?
Mwenyewe anasema watu wake ni wachezaji. Ukimuuliza watu wake akina nani anakuambia ni akina Faisal, akina Zawadi Mauya, akina Mukoko Tonombe, hao ndio watu wake.
Kwa hiyo anasema watu wake huwa hawatumiki na mechi zingine, ni Simba tu.
Huyo kaongea kishota yeye katika programu ya uongozi, kwa sababu kaongea vitu havipo. Mimi siwezi kumuelezea yote ya ndani kwa sababu mimi babu nilifika ndani ya klabu. Raundi ya pili nilimwambia Hassan Bumbuli, nikamwambia Bumbuli, raundi ya pili ni hatari. Sisi tunakwenda vizuri. Watu wanakuangalia ni hivi. Yanga Afrika timu kubwa, Yanga Afrika taasisi kubwa. Nikamwambia Hassan, nataka nifanye vitu vya Yanga, tuchukue ubingwa. Sisi tuna uwezo wa kuchukua ubingwa sasa hivi. Channel yetu inaonekana wachezaji wanapiga mpira. Akadharau. Akadharau. Mimi nikaondoka.
Hakuwa alichelewa kidogo yeye.